Wastakbara, akafanya kibri, wakana min alkafirina. Leo kuna madhhabi kule Iraqi yanamwabudu Ibilisi. Kuna madhhabi yanaitwa Alkaramia au Alhakaria, yako ibada yao kubwa ni kumwabudu Ibilisi. Amesema katika viumbe waliofaulu mtihani ni Ibilisi. Mwenyezi Mungu aliwajaribu malaika, msujudieni Adam. Malaika wakapitikiwa wote wakasujudu. Ibilisi akasema simsujudii mimi, asjudu liman khalaqta tina. Akakataa hata kumwabudu Mungu peke yake, kwa sababu Ibilisi ndiye bora kuliko viumbe wote. Na katika watu wa karibuni hakuna mtukufu kama Yazidi. Yazidi peke yake ndio alijitolea kumuua Huseni kwa sababu Huseni amekhalifu amri yake. Wana ziara wanamzuru Ibilisi, wana ziara wanamzuru Yazidi, wanamlaani Sayyidina Huseni. Hao madhhabi yako pia katika upotofu wa binadamu. Akaulizwa, qala Mwenyezi Mungu pia, ya Iblis, Iblis, malaka, kitu gani kilokuzuia wewe alla takuna, usiwe maasajidina pamoja na kusujudu? Kwa nini na wewe usiwe pamoja na wenye kusujudu? Ni amri imetoka. Utasema lakini yeye asili yake si malaika. Mahala ukiweko ikitoka amri na wewe mpaka uwepo. Mimi niko Morogoro, ikatoka amri rasmi katika serikali, watu wote waje uwanjani, mimi kasema sendi, niko nyumbani, nitakuwa nimekhalifu. Madamu kasema watu wote, ni lazima watu wote waende, sababu ni amri. Malaika nyote sujuduni, na kule aloketi na malaika lazima sujudu. Ibilisi akasema lam akun, sikuwa kabisa, liasjuda, nimsujudie, libasharin, kwa kiumbe, khalaqta, umemuumba, min salsali, katika uongo wa sauti, min hamai, wenye rojo, masnuni, uliochefuka. Mtu umemuumba kwa vitu vichafu, mimi umeniumba kwa moto. Moto ni bora kuliko mchanga. Akasahau kwa moto huzimwa kwa mchanga, sio mchanga huzimwa kwa moto. Akasahau kwa mchanga unaotesha mambo, moto unaivisha vitu na kuchomesha vitu. Ibilisi akakataa kusujudu kabisa. Yasemekana katika Israiliyati, Ibilisi alimwona Nabii Musa akama nataka kutubia, naweza? Ibilisi atakutubia. Nabii Musa kama nitamuuliza Mungu. Mungu akamwambia tauba hazuili yoyote, akikubali kutubia kwa sharti yake nitamkubalia. Sharti yake nini? Amsujudie Adam tu. Akimsujudia Adam nitamsamehe. Ibilisi akasema sikumsujudia alipokuwa hai, nitamsujudia baada ya kufa? Hakuweza kabisa, hawezi. Qala, Mwenyezi Mungu akamwambia fakhruj minha, toka katika mamlaka yangu ya mbinguni, fa innaka rajim, wewe mwenye kutokozwa, mwenye kulaaniwa. Ibilisi akafukuzwa. Wa inna alayka la'nata, na utapata laana wewe ila yaumiddin, mpaka siku ya Kiyama. Shuka na laana. Ibilisi hakushuka tu, akasema nitashuka, lakini watallahi la ughwiyannahum ajmain, ala yamini, mbele ya Mwenyezi Mungu, wallahi nitawapoteza wote, sitokaa peke yangu, nitawapoteza. Akachukua yamini na akafanya bidii, lakini Ibilisi una akili, akaambia faandhirni, nipe muda kama utakuja wewe mpaka muda maalumu. Mwenyezi Mungu kama nimekupa muda mpaka siku nikutakao. Ibilisi akishuka huku kazi yake ni kutupoteza. Mwenyezi Mungu akatupa indhari, akatupa inna shaitana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa, shaitani kwenu nyinyi tu ni adui na nyinyi fanyeni adui. Kwa bahati nzuri hakuna rafiki yetu kama shaitani, sote tumpenda shaitani. Na dalili kwa shaitani tumpenda, angalia Ramadhani, shaitani ameapushwa na sisi, amefungwa. Utoto tuna nishati ya madarasa, tuna nishati ya swala. Hii tarawih tunaswali Ramadhani, hebu tujaribuni tarehe mosi ya mfungo mosi, tualikane, shekhe atualike, muje nga siku moja muswali kama tarehe. Haji mtu, sababu ana mkubwa amefunguliwa. Twaswali raka 20, twasoma Qurani, twahudhuria madarasa, twatoa masadaka, nyoyo zetu zimelainika. Kwa sababu ya nini? Ibilisi imefungwa. Sio Ibilisi hafanyi kazi, usione kuwa amefungwa hafanyi kazi. Amekwisha kupanga, mimi nikifungwa nitafanya mambo kama haya. Ni kama rais amepanga safari ya kutembea mwezi mzima, hajiondokei tu, amekwisha kupanga serikali yake, huyu ataendesha hivi, huyu atamaliza hapa, akirudi aone kazi yake iko vile vile. Na yeye Ibilisi akirudi atawaita watu wake, je, mambo sawa sawa? Sawa sawa. Na wengine wamngojee Ibilisi aje. Siku ile mwezi ukionekana, waambie Ibilisi, bwana tumerudi, tulikukosea mwezi mzima, tumekukimbia, leo tutakusikiliza utakalo. Afanye maasia siku ile ya Idi ambapo mwaka mzima hajafanya, kwa ajili ya kumridhia nani? Ibilisi.
Ajili ya kumridhia Ibilisi. Leo watu wafanya maasia mpaka Ibilisi mwenyewe majina hayajui maasi yale. Ibilisi mwenyewe atukimbia. Zamani tukisema audhu billahi minashaitani rajim, sasa Ibilisi atukimbia sisi tusije tukampoteza. Tumezua mambo ambayo hatuyajui majina yake, tumezuka maradhi hatuyajui jina lake. Ibilisi afanya kazi na sio wenyewe tumsaidia Ibilisi. Ibilisi kuna askari wake wanaitwa mashaitani, na mashaitani viganyo vili, shayatinul ins wal jini. Kuna mashaitani ya kibinadamu, kuna wengine binadamu lakini wanafanya kazi ya shaitani, na kuna wengine majini wanafanya kazi ya shaitani. Jini ni wote wanaitwa jini, akiwa mbaya anaitwa shaitani, akizidi ubaya anaitwa ifrit min aljini, akizidi kabla katika mashaitani, katika jini akiwa ni mbaya anaitwa ifrit min aljini, katika mashaitani akiwa mmoja anaitwa maridi, marid, shaitani marid, huyo hashikiki. Na shaitani una plani zake za kupoteza, na binadamu una plani zake za kupoteza, na yeye amejitolea kutupoteza, na sisi binadamu tukubali kupotezwa na shetani. Siku ya Kiyama tutataka kumshambulia. Yote ni wewe shetani, kama si hatungeliingia motoni. Wewe shetani ataweka baraza kubwa, awalike wafuasi wake wote, atoe khutba kubwa ya kuwatolea wale wafuasi wake. Waqala shaitanu lamma qudhiya al-amru, mambo yalipokwisha, inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haq, Mwenyezi Mungu aliwaagizia maagizo ya kweli, wa wa'adtukum, na mimi nikawaagizia maagizo yangu, fa akhlaftukum, nyinyi mkanikhalifisha mkanifuata mimi kwa Mwenyezi Mungu. Fala talumuni, msinilaumuni. Nini niliwaita? Sikuwalazimisha, naliwaita kwa khiari yenu mkanisikiza. Walumu anfusakum, jilaumuni nyinyi, kwa nini kunisikiliza mimi mkamwacha Mungu? Msinilaumu mimi, mimi sikuwatumilia nguvu, naliwaomba nikawaangiangia na mkanisikiliza nikafurahi sana. Lakini sasa jilaumuni, ma ana musrikhikum, mimi sitawapiga makelele kuwaita, wama antum bimusrikhia, na mimi sitakuitwa tena, kazi yangu imekwisha, nimewapoteza kwa uhodari wangu, si kwa nguvu, na nyinyi mmenifuata kwa ujinga wenu na upumbavu wenu. Basi sasa kila mmoja ajilaumu mwenyewe, kwa nini mimi kuitwa na Mungu na huku nikaitwa na shetani, nikamwacha Mungu nikamfuata shetani. Leo shetani msikiliza, kuna baadhi ya dini katika Kristo zaitwa devil worshipper, waabadu shetani, wanamwabudu shetani. Ibada yangu kumwabudu shetani. Katika Uislamu tunao hakaramia wanamheshimu shetani, na katika Kristo kuna watu wanamwabudu hasa shetani. Sasa ukiwa humwabudu shetani, Mungu utampata wapi? Huwezi tena kumpata. Haya ndio machache tuliweza kuzungumza katika Masjid al-Jami kwa wakati kama huu kutabaruku, na inshallah taala na usiku tutakutana sijui wapi. Ha? Imepitishwa tutakwenda Kihonda na Mwembe Songo imekosa, lakini wao ndio wenye bahati, mara zote hupata mwanzo wao, wakati hautoshi na Kihonda ni mbali na hatuwezi kwenda huku na huku, sababu tukaenda huku tukimaliza kule tukamaliza, tukaenda kule. Kwa sababu hiyo wale wataweza kuja Kihonda watakuja, wale ambao kama hawezi kuja watasikiliza tumeenda maneno gani, na inshallah taala Mwenyezi Mungu atupe faida. Na hapa tuwashukuru mashekhe wakubwa wako, Sheikh Yahya, Sheikh wa mkoa yuko, Sheikh Gairo, Sheikh wa msikiti ambaye kwamba tangu kuja hapa na muone ndio utumikia msikiti alhamdulillah, na mashekhe wengine na walimu wako, tushirikiana katika kheri kama hii. Mwenyezi Mungu awabarikie nyote na sisi atubarikie, safari yetu iwe mzuri, iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake. Kesho inshallah taala tuelekea Dar es Salaam, kesho kutwa tuelekea Unguja Zanzibar, kisha baada yake tutaelekea, bado hatujamaliza safari Tanzania. Baada ya hii tutafika mpaka Dodoma, mpaka Kigoma, mpaka madhumuni kuwatembelea Uislamu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mtuombeni Mungu, Mungu atupe afya, Mungu atupe uwezo wa kutimiza kazi yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapo tampa Sheikh Yahya ndio Sheikh mkoa au Sheikh Gairo mmoja watumalizie, tutaka mazungumzo ya mashekhe zetu kidogo.
Sheikh unasema Sheikh dua.
Utakalo wewe mwenyewe takutoa kilima, takadua, sikala kwako tu.
Naam. Naam. Sheikh, lakini mbona umenipa kazi kubwa sana hii?
Sio mzee, umepewa kazi wewe na watu wote.
Basi inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadarat an-Nabi Shafi'una Maulana Muhammad Nurul Mustafa Sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa atub alaina ya Allah innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al-haqqa al-haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila al-batila warzuqna ijtinabah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin.